Kitui County is the sixth largest county in Kenya, covering an area of 30,496 kilometers squared. The county has a diverse population of approximately 1 million inhabitants. It hosts the renowned Akamba community, which has a rich culture and history in the region. The Akamba are renowned for their friendly and welcoming nature, as well as a love for song and dance. Similar to other counties in Kenya, the agriculture sector plays a vital role in the county's economy and food security. The National and Rural Inclusive Growth Project, NARIG, has been in Kitui County since 2018, working in partnership with the county governments to attain increased agricultural productivity and profitability. Over the 2-year period, tremendous progress has occurred in implementing the Community Development Plans, CDPs, and Micro-Catchment Action Plans, MCAPs, to boost agricultural activities, reduce vulnerability, and improve livelihoods of farmers in the county under selected value chains.
It's one of the biggest programs that we have. It covers half of the county, 20 wards, spread over 5 sub-counties.
So far, NARIG is in 20 wards in Kitui County, supporting 4 main value chains. That is, the chicken value chain, the green grams value chain, apiculture value chain, as well as the mango value chain. Under Component 1, NARIG has funded 956 Common Interest Groups, CIGs, across 20 wards to boost productivity and profitability in the chicken value chain. In accordance with NARIG's phased funding technique, the funds were provided in different stages to ensure accountability. Furthermore, the funding was availed in the form of equipment, training, and capacity building. The Wendo wa Ndiwa Nzongoni Women's Group is one of the CIGs in Kitui Central Ward funded to expand their chicken farming business.
When we joined NARIGP, they have funded us, we have built the house, and we have a incubator. But what we got from NARIGP was 450,000, and the first quarter was 180, which was for the cement and for the renovation of the small house. Second round is when they came and brought us the incubator and the drinkers, the disinfectant, and a water pump machine.
In Waita Ward, Mwingi Central Sub-County, another CIG, the Wendo wa Kisole Self-Help Group, has also been funded under the chicken value chain.
Saa hizo pesa vile zilikuja tulipatiwa nini 40 nini 400 440,000. Alafu 40, 54 zilikuwa sasa ile 10% ya community. Sasa kwa sasa ile tumepea kipaumbele ni kuku sasa. Vile tulisoma na tukaelewa hii mambo ya kulea kuku, kama kikundi tulichukua kwa uzito sana. Tukajengewa hii nyumba, na pia sasa venye tulijengewa na tukaambiwa tutatafutiwa soko na si tuendelee na kutafuta. Sisi hatukuwa tunajua kama kuku hupatiwa chanjo. Tulikuwa tunafikiri tu ng'ombe, mbuzi ndio zinapatiwa, lakini kwa saa hii tumeshasoma na tukajua kuku zinapatiangwa chanjo ndio ziwe nzuri.
192 CIGs across 20 wards are currently engaged in the green grams value chain in Kitui County. The Yuku Old Men Self-Help Group is one such CIG. The group grows green grams in the remote Yuku Kadhua village in Endau Ward, Mwingi East, approximately 90 kilometers from the county headquarters.
Pahali tulikuwa hapo mbeleni tulikuwa tunalima na majembe, na sasa wametuletea dawa ambao tunapiga weeds inaisha. Tulikuwa hatujui kupanda, tukaonyeshwa kupanda, tukatumia new technology, tukaonyeshwa kupanda. Wakarudi wakatuletee mashini ambao tukitoa hiyo ndengu yetu tunaweza isaga inakuwa ndengu ya maana, na tunaitengeneza kwa haraka kuliko hapo mbeleni, sababu tulikuwa tunaipiga na vijiti na ilikuwa inachukua masaa mingi, lakini kwa wakati huu tunachukua kwa gunia karibu dakika 20 inajaa. Wametufanyia vizuri, sababu zamani tulikuwa tunateswa sana na minyama wa kichekani. Wakati tunalima shamba yetu, wanyama wanakuja wanakula, wakati inaisha, tunapata kitu kidogo, lakini sasa tunapata mingi. Kwa nini? Sababu wametuletea waya chain link, wakatuletea seng'enge, tukazingira shamba yetu ikawa ni kama ya watu wameendelea. Sasa tuko mbele. Tunashukuru kwa kupatiwa hii pump ya kupiga dawa. Tulikuwa zamani tunatumia ile ya kikamba, ile ya miti, tunakata miti, tunatwanga twanga, alafu tunaweka kwa mimea. Lakini kwa wakati huu tumepata mambo leo, tuna kupiga dawa dakika moja midudu inaisha.
The group best illustrates NARIGP's progress in raising incomes, improving livelihoods, and reducing vulnerability for smallholder farmers in targeted remote rural areas. Kitui has always been a producer of high-quality honey in Kenya. As a result, apiculture is one of the targeted and most promising value chains. NARIG and the Kitui County government have provided support to 50 CIGs engaged in beekeeping.
Wametupatia mizinga 10 na mizinga 10 ya kwanza ndio tunaendelea nayo, alafu wakatupatia chain link tukafence hii area ili kuzuia waizi na wale wanyama wa porini. Na tunatarajia tukiendelea hivi, hii mzinga ikiwa tayari yote 10 ikiingia asali itatusaidia sana. Manake mzinga mmoja unaweza kutupatia kama 20 kg. Na 20 kg kwa mzinga mmoja times 10, hiyo ni kilo ngapi? 200 kg, 200 kg. Na kulingana na bei ya asali siku hizi, 1 kg ni 1000 shillings minimum. Kwa hivyo tunatarajia kwa kweli hii kikundi itatusaidia sana tukiendelea hivi. Hii asali yetu tutakuwa tukifanya packing. Na tukifanya packing tutakuwa tunaweza kuuza hii asali kwa supermarkets au pia tunaweza kupeleka Nairobi au Mombasa, wherever tutapata market. Hii faida itatokana na hii asali itatusaidia sana. Maanake wengine ni wazee, wengine ni mama wakongwe. Hii pesa tukipata faida kubwa tutakuwa tunagawanya, angalau tuna watoto wanasoma, tuna wajukuu wanasoma. Unaona? Hii itatusaidia sana kwa nini? Kwa mahitaji ya school fees, Chakula pia, hata nguo.
For a long time, Kitui County has been renowned for its sweet and savory mangoes. The mango value chain in Kitui County comprises of 96 CIGs across 13 counties. NARIG has funded various micro projects around the value chain. In Kitui Central, we find the Kitole Wendano NARIG Self-Help Group that has been funded to start a mango seedling nursery and farm.
NARIG walitusaidia na pesa na wakatupatia 400,050, nayo group ikaongezea 50,000 ndio iwe 500. Wakati ilitusaidia hivyo, tulikuja tukatafuta miembe, seeds za miembe, tukatafuta makaratasi ya kuweka hiyo miembe pots, tukatafuta hizo nini grafting of mangoes. Sasa tukatafuta vitu nyingi, na zile hizo pesa ndio tulisaidika nazo kwa kutengeza the ground of the mahali tulikuwa tunaweka hizo mamiti. Alafu tukanunua matangi, tukanunua masolars, ndio inatusaidia. Kwa hivyo hiyo pesa ya NARIG ilitusaidia kwa kutupush kwa hizo planting of seeds. Tulikuwa tumeomba solar panel, hiyo tulipewa, matangi tulipewa na waya tulipewa. Kwa hivyo vitu zote zenye tulikuwa tumeitisha kwa NARIG walitupea. Hakuna chochote ambao hawakutupea kutokana na ile proposal yetu tulikuwa tumeandika.
Apart from mango seedlings, the group also benefits from Farmer Field School, FFS, where NARIG provides training on the best farming practices for the mango.
NARIGP nitwikite nesa na yatumanisya na twanengwa mwalimu wa kutusomethya undu i miembe kwambia nasalini kuthi uvika kumea kukwatania kwikia tuvotani withie niwisi kila undu ona wi kwaku wi weka no withukume.
Une witũ nĩ thayũ witũ, ũla kwĩw'a tũtindae nake, ũte kwĩw'a akaelewa tene. Ngurubu yaitu ya maembe nĩ twĩsĩ twamanya, une witũ nĩ thayũ witũ, ũla kwĩw'a tũtindae nake.
The Onewito Self-Help Group is also another common interest group that has received funding to start a mango seedling nursery business.
Kikundi yetu tulianza 2018 na madhumuni ni kwa kuwa tulikuwa na maembe ile yetu natural na ilikuwa inazaa, lakini haikukuwa na market. Kwa hivyo tukawa na ndoto vile tunaweza kukuza maembe ambayo tunakuza kwa wingi na iko na faida. Tukakaa tukaangalia ni wapi tunaona pako na gap ili tupate mazao mingi. Tukaona ni hatuna certified grafted seedlings. Kwa hivyo tukawa na hiyo mipango ya ni jinsi gani tunaweza pata certified seedlings. Tukaandika proposal. Na tulipoandika proposal ikakubaliwa. NARIG ikatukubali, tukaambiwa tutengeneze PMC committee, tukatengeneza. Ndio tendering ikakuja, tukaambiwa mambo yetu na ile NARIG ikatuambia. Proposal yetu ilikuwa window 1 ya 500,000. Na wao watupatie 450,000 na sisi tuchange 50,000. Lakini kulingana na proposal yetu tuliweka yetu tuchange 60 na mia kadhaa. Na yenyewe vile mnatuona hapa tumeshirikiana ukweli na NARIG. Hii generator tulipatiwa, hiyo tank tulipatiwa, hii pipe tumepatiwa, hii shade net ni yao. Hii wheelbarrow iko wapi? Ni yao. Hii potting bags yote ni ya kutoka huko.
Under Component 1, Subcomponent 1.2, NARIG support and interventions fall under 4 windows of investment. That is Sustainable Land Management, SLM, and Value Chains, VCs, Vulnerable and Marginalized Groups, VMGs, Livelihoods, and Nutrition. The Nzangathini Neema Self-Help Group is a CIG located in Makuka Twamboi village in the remote parts of Kitui East Sub-County and funded under the Nutrition Window.
Tuliandika proposal, ikaenda, ikakuja ikatuletea, tukapata nini phase 1. Tukapata materials za kujenga kwanza, tukapata post, tukapata chain link, tukapata hiyo barbed wire, tukatengeneza kwanza, ndo baadaye drip lines zikakuja na tank na vitu za kuinstall drip lines.
The area is characterized by low and unreliable rainfall, which limits the farming of healthy vegetables. The Nzangathini Neema Group received support in the form of 80,000 Kenyan shillings to establish a vegetable garden on an eighth acre of land.
Hatujailima mboga area hii. Sasa ndo tuliamua heri tupande mboga, tupande vitu kama nyanya, tomato, nyanya, dania, kitunguu na sukuma na spinach. Sukuma zingine tulikuwa tunakula unasikia tumbo inakuuma. Kiafya imetusaidia juu hata saizi ukikula sukuma yako hausikii tumbo inauma, ukikula dania husikii madhara yote juu ni wewe mwenyewe umepanda, unajua umepiga dawa gani, unajua dawa imekaa muda upi ndo mboga ikuliwe.
The Malioni Cheni Youth Group in Mwingi Central Sub-County is funded under the Vulnerable and Marginalized Groups window. The group is being funded to make and sell interlocking bricks. By funding this group, the NARIG project in Kitui County aims to provide employment for the young people as part of its objective for social and economic inclusion.
Malioni Kieni Youth Group tulijitahidi sana, tukaandika hiyo proposal na tulifanikiwa kusaidiwa na NARIGP. Wakatupatia pesa ya makinga, wakatununulia makinga, brick making, wire mesh tulinunuliwa. Hii tumefence compound yetu. Sasa tulikuwa tunachimba hiyo ya juu, tunachanganya simiti, tunatengeneza, lakini tukitengeneza tunatengeneza vibaya. Lakini wakati tulifanyiwa training, tuliambiwa tunafaa tuchimbe futi 1.5 ama futi 1, tunatoa ile mbolea. Tangu tulipoanza kutengeneza hii ma bricks, tumesaidika sana. Ile ya mbeleni tulikuwa tunauza, ile sasa ya mikono tulikuwa tunauza shilingi 10, shilingi 8. Lakini hii makinga tukitengeneza tunauza moja kwa 35. Na hii imekuwa na market sana. Sasa hii tuseme, sasa hii tumeuza tuko karibu 2000 hivi tangu tupate mafunzo sasa. Kutokana na ile matofali tumeuza, tumenunua mabati, tuko na mabati 20 ya kuweka shade. Sasa hii tunangojea, kuna ile tulipea oda ya kutuletea zile post ya kusimamisha, alafu tena tujenge na hii matofali yetu huku kando, ili tuwe badala ya kubeba tupeleke matofali kule, tutakuwa tu tunapigia hapa tunaweka hapa karibu. Sasa badala ya kununua maji, tumesema tutatengeneza hiyo farm pond kutoka kwa hiyo shimo tunatoa mchanga. Tuweke farm pond, na mvua ikinyesha tuna harvest ile maji inapita kule kwa barabara. Tunaiweka huku ndani, tunaweka maji pale. Sasa tutakuwa tukichota maji hapa, tutakuwa tunanunua maji na tutakuwa tukisumbuka. Ile maji juu inakuanga mingi, tukimbakisha tu kwa hii sehemu yetu hapa tunafanyia kazi ni kubwa. Sasa hiyo pande ingine tumesema tutaiweka mboga baada ya kuharvest hiyo maji. Tutaweka mboga na miti ya matunda. Hata itakuwa ni vizuri tu tukifanya kazi tunakula matunda, tunakula mboga.
Under Component 2, NARIGP's objective remains strengthening producer organizations, POs, and improving market access for smallholder producers in targeted rural communities. Over the past 2 years in Kitui County, NARIG has attained progress in supporting efforts for farmers' mobilization and sensitization to encourage farmers to federate into POs. As a result, 12 POs across the county were approved and funded. The funds were in the form of an inclusion grant meant to conduct recruitment, capacity building on management, leadership, and market access. Nonetheless, the coronavirus created a challenge for the POs whose funding was disbursed in February 2020, shortly before the country was shut down due to the pandemic. Some of these POs include Athusima Soko Farmers Cooperative Societies Limited, Ngwatanio ya Aimo No CBO, Kimu Mwangaza CBO, Makaki Farmers Cooperative Society Limited, Mukali Green Grams and Beekeepers Cooperative Society Limited, Enda Malalani Sacco, Kamaki Farmers Cooperative Society Limited, Zombe Women's Multipurpose Cooperative Society Limited, Kitui Enterprise Promotion Company Limited, Kitui County Poultry Traders Sacco, Muithua Farmers Cooperative Society Limited, Kiomo Farmers Beekeepers Cooperative Society. Of these, the Kamaki Farmers Cooperative Society Limited, Kamaki, and the Kitui County Poultry Traders Sacco, Kikopo, presented fundable Enterprise Development Plans, EDP, and received matching grants to undertake their businesses. Implementation for Kikopo commenced after the PO secured their land for value addition infrastructure. On the other hand, Kamaki has aggregated honey from farmers for subsequent processing and packaging. Under Component 3, NARIG and the county government have focused on implementing the Sustainable Land Management Strategies, SLM, comprehensively outlined in Kitui County's Integrated Development Plan, CIDP. The County Integrated Development Plan emphasizes on promoting SLM practices such as agroforestry, water desiltation and expansion, farm ponds, and laying terraces.
And today, on 27th of August 2020, we are commissioning the facility and handing it over to the community for management after having completed our works as per the BQ. Actually, the initial capacity before our intervention was 5,000 cubic meters, and after our intervention, it's 50,000 cubic meters, of which the targeted beneficiaries, direct beneficiaries, are 2,500, indirect beneficiaries are 8,000, and the facility is anchored on a mango value chain, of which we have really supplied a lot of seedlings, mango seedlings, to the farmers to increase the acreage. We have given them over 15,000 apple mango seedlings.
The multi-community project located in Mbitini Ward, Kitui Rural Sub-County, was funded by NARIG to improve water access to farmers in three surrounding villages. That is Kanzao Village, Ngangani Village, and Chalele Village.
Actually, we have gotten so many benefits from the dam. There has been a recharging of the nearby wells, that those who are able to dig shallow wells within the dam, Imekuwa ikifanya recharging kwamba wakitumia maji inarudi na njaa tena. So that is a very great advantage, and the people around have been able to get that water easily and then benefit from the same. Wale watu ambao tuko karibu na silanga hii ya Kwasiki Water Dam tumeweza kulima, tumefanya market gardening. Kama hii shamba iko hapa mahali nimesimama, kumepandwa sukuma wiki, kumepandwa vitunguu, kumepandwa ndania, kuna spinach na pia kuna mahindi. It is a eighth of an acre, but the benefits are very many. We are able to get an approximate of around 300 shillings per day, which is quite a boost from the dam.
Unaona, ukiangalia hapo nyuma vile hakukuwa na maji yani. Mavijana walikuwa tu ni kutembea mtaani, lakini saa hii unaona kila mtu amekomelea tu shambani. At least tumefaidika kabisa, ndio maana nimekwambia hata mimi mwenyewe nikiingia shambani hivi toka asubuhi huwezi niona.
The project was funded to the tune of 40,584,572 Kenya shillings. It was completed on 30th March 2020 and handed over to the community in August 2020.
Upande huu wa chini kuko mboga ambayo imepandwa tukitumia hii maji, na hii tangi mbili tumeweka maji ile inatumika ya kunywa na ng'ombe, lakini nasema ng'ombe sasa itakiwekewa upande yake na pia tuweke ya wananchi upande yake, ili sasa niwe naweza kuweka dawa, msiende kuchamusha, mkiitoa hapa mtakunywa bila kuchamusha.
Identification of the beneficiaries inafanywa na county ikiongozwa na ile kamati ambayo iko hapa, na pia community pia ina participate. Na sisi tunaleta resources, alafu tunafanya ile inaitwa oversight. Ndio nikiitwa kule Senate na kule kwingine kuulizwa maswali kama minister in charge niwe naweza kujibu. Sasa kama hapa hata wakiniita kesho, si nitasema kazi imefanyika? Nimeona mimea, nimeona damu, nimeona kila kitu imefanywa vile inahitajika.
We have done a lot of work, especially with the micro projects. We have disbursed money. The first batch of the money we disbursed, actually the communities have started what we wanted them, they wanted to do. The ones who are doing construction, they have constructed and supply has been done. We have given also another batch of money to the micro projects. And the third batch we have also released to the micro projects. In total, the micro projects we have given 156 million, which now the communities are ready to use. And in component 2, we have also given money to the producer organization, and some of them are actually taking off quite well. And also in component 3, where we are doing the multi-community investment, we have successfully done one of them, and 4 of them are in the pipeline, and we hope by the end of the year, the NARIG activities will have actually taken shape in this county. We are very happy with the infrastructure we are doing for the communities, because it will serve them for a very long time.
At the moment, we have been making investments that in very near future we will see farmers now producing poultry, producing eggs, and we have a very strong component of linking with the market, because that is what value chain approach entails, where the products that are going to be produced will find themselves in the market, and farmers will earn incomes. So NARIG is going to transform the lives of our farmers in the county.
Kile nasema usiishe karibuni, ukae kama miaka 10, angalau wengine wafaidike kama sisi.
If opportunities are there and if resources allow, we'll be very much willing and excited to extend this project.
Tunapongeza sana NARIGP. Sijui ni nani alikuja na hiyo ndoto ndio akuja atufikie mashinani. Na kitu cha muhimu walifanya ni hii mradi haitoki juu, inatoka chini inaenda juu.